Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunaangazia kundi hili liitwalo Mashia waliyemuua mjukuu wa Mtume. Na leo wanajichangamsha kwa kufanya hayo wanayodai wanayofanya, kama mnavyojaribu kuona katika picha hii. Wanadai wanafanya usafi, akiwepo mshia aitwaye Ahmed Jalala kama mnavyojaribu kumuona. Haya yote ni matokeo ya dua mbaya aliyoiomba al-Imamu al-Hussein kuwaombea Mashia waweze kupata majanga na waweze kupata mfarakano juu yao. Kulibaini hili tunukuu kitabu cha Kishia kiitwacho I'lamul Wara bi Alamil Huda, juzuu ya kwanza cha Mshia aitwaye At-Tabarasi, nenda katika ukurasa wa 468. Imamu Hussein alisema dua hii kuwaombea hao Mashia wawe ni mfarakano na wasiwe kitu kimoja. Akasema, Allahumma in mata'tahum ila hin, e Mwenyezi Mungu, hao Mashia ikitokea na wapa muda ya wao kustarehe mpaka muda fulani, farriquhum firaqan, wafanye wao wafarikiane makundi mbalimbali. Ndio leo utakuta wapo wanaitwa Imamia, sio Zaidia, sio Ismaila, makundi tele na tele. Ukipita katika vitabu utayaona jinsi makundi yaliyo mengi ya hao Mashia. Chanzo ni nini? Ni dua ya Al-Imam Al-Hussein, aliwaombea Mashia wawe makundi makundi, wasiwe na uelewano ndani ya makundi yote hayo. Na ikaendelea, waj'alhum tara'iqa qidada, na wafanye wao ni makundi makundi yasiyokuwa na umoja. Wala turdi alwulat anhum, wala usikubali ya Rabbi kwa hao Mashia wawe ni viongozi kabisa. Fa innahum da'awna liyansuruna thumma adaw alaina faqataluna, hakika hao Mashia walituita sisi ili watunusuru kulingana hali tulikuwa tunapitia. Thumma adaw alaina, kisha wakatuchenjia, wakatusaliti, wakatufanyia uadui sisi Ahlul Bait. Matokeo yake faqataluna, wakatuua. Kwa hiyo Al-Imam Hussein aliomba dua ambayo iuendee Mashia, na ndio maana leo mnaona wako makundi makundi wasiokuwa na uelewano katika sehemu moja. Hilo ni matokeo ya dua ya Al-Imam Hussein aliyoiomba kwenda kwa Mashia. Wanawezaje watu waliokuwa na akili timamu na uhuru wakajipachika na wakajiingiza katika hiyo dini ya Ushia ikiwa ilishaombewa dua mbaya na hao watukufu Ahlul Bait akiwepo Al-Imam Hussein? Tumeona tutanguliza maelezo haya kwa sasa, tumruhusu mshia huyu kusikiliza namna anavyojieleza na kudai eti wanafanya usafi kumsaidia Imam Hussein, eti na wanafanya usafi tena kumnusuru Imam Hussein. Kumbe ni uongo mtupu. Msikiliza, tulete vitabu vya Kishia vinavyoonyesha waliomuua mjukuu wa Mtume ni Mashia wenyewe. Na msikilize.
Mnaotuona tunafanya usafi katika siku ya leo katika mwezi huu mtukufu wa Muharram ambao ndio mwezi ameuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utauliza kwa nini tunafanya usafi? Tunafanya usafi kwa sababu tunamsaidia al-Imam al-Hussein. Tunafanya usafi kwa sababu tunamnusuru al-Imam al-Hussein. Sisi hatukuwepo zile zama na ule wakati ambao kwamba al-Imam al-Hussein aliuawa.
Kwa maelezo haya tuende moja kwa moja kitabu cha Kishia kiitwacho Al-Malhamatul Husainiyya, juzuu ya kwanza, ukurasa 129. Sehemu tulipoashiria hapo anasema, wala raiba fi anna ahla al-Kufa kanu min shi'ati Ali ibn Abi Talib, hakuna shaka hakika watu wa Kufa walikuwa ni katika mashia wa Ali ibn Abi Talib. Wa anna alladhina qatalu al-imam al-Husaina, na hakika wale ambao waliomuua mjukuu wa Mtume Husaini, hum shi'atuhu, ni mashia wake. Mashia ndio walienda kumuua mjukuu wa Mtume Husaini. Ndio maana utajaona sasa wanajutia kwa matendo haya waliyofanya kwa kuua kizazi kitukufu mjukuu wa Mtume. Wanajipiga mpaka wanajitoa damu, wengine wanajipiga mashafu, wengine wanajipiga vichwani, wengine wanajikata, kama ambavyo umemsikia katika maelezo ya huyu mshia tuliyemsikiliza hivi karibuni. Umsikilize kipande hiki.
Utauliza kwa nini tunafanya usafi? Tunafanya usafi kwa sababu tunamsaidia al-Imam al-Hussein. Tunafanya usafi kwa sababu tunamnusuru al-Imam al-Hussein. Sisi hatukuwepo zile zama na ule wakati ambao kwamba al-Imam al-Hussein aliuawa. Kwa hivyo sasa hivi tunafanya usafi wa mazingira, wengine wanatoa damu, tunakaa vikao.
Umemsikia alivyosema ya kwamba na wengine wanatoa damu, kuna wengine wanatoa damu kwa kujikata. Yote haya ni kuonyesha wanajutia kwa usaliti mkubwa waliofanya Mashia dhidi ya watukufu Ahlul Baiti, Kwenda kumuua mjukuu wa Mtume Al-Husaini. Kitabu kinachosema hivi ni cha Kishia kiitwacho Al-Malhamatul Husainiya, juzuu ya kwanza 129. Anasema ya kwamba wa anna alladhina qatalul imama al-Husaina, na hakika wale ambao waliomuua mjukuu wa Mtume aitwaye Husaini, hum shi'atuhu, ni mashia wake. Walihadha kataba almuarrikhuna an ahli al-Kufati yaqulun, na kwa maelezo haya wanahistoria wa Kufa ndivyo walivyoandika katika vitabu vyao wakisema, qulubuhum ma'ahu, nyoyo za watu wa Kufa zilitaka kuonyesha upamoja na Imamu al-Husaini, lakini kumbe wasuyufuhum alayhi, matokeo yake panga zao zikatokea kwenda kumuua na kumdhuru mjukuu wa Mtume al-Husaini. Kwa hiyo waliomuua mjukuu wa Mtume ni mashia wenyewe. Hiki wanachokifanya kuua, nani, kupigana, kutoana madamu, ni majuto waliyofanya kwa kuua kizazi kitukufu cha Mtume. Wanadai wanafanya usafi, sijui kumnusuru, sijui kumsaidia. Yani ni watu wanajutia kwa yale machafu walioifanyia baiti hii ama nyumba hii tukufu ya Mtume, kwenda kuua mjukuu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia hata ukienda kitabu hicho juzuu ya pili kiitwacho Al-Malhamatul Husainiya ukurasa wa 94, anakuambia pale bal ala yadi Shia wa qulna aidan anna maqtal al-Husayn ala yadi al-muslimina bal ala yadi Shia, kwamba kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume Husaini hakukutokea kwa watu wengine bali ni kwa mashia. Kitabu kinachosema hivi ni cha kwao. Hasa mnapoona wanadai kwamba wanavaa minguo meusi, sio kuenzi mwezi wa Muharramu, sijui alifanywa kadha na kadha Mtume wetu Muhammad, eti mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni majuto wanayafanya mashia kwa yale waliyemfanyizia uadui na usaliti mkubwa wa mjukuu wa Mtume Al-Hussein, kwa mujibu wa vitabu vyao. Maana hivi ni vitabu vyao tunavyonukuu. Na dua hiyo mbaya iliyoombwa na Al-Hussein iwapate mashia, aliomba Al-Hussein iwashambulia mashia kwa usaliti waliokuwa wakiufanya. Kwa hiyo ni ajabu kubwa kusikia mashia eti wanahamasisha watu waungane na wao kwenye hicho wanachokifanya. Na bahati mbaya mitaani walipozunguka wakizurura kufanya mambo hayo, kuna watu wengine wamejiingiza bila kujua, kumbe mashia ndio waliofanya usaliti kuua kizazi kitukufu cha Mtume huyu Al-Hussein. Na kwa mujibu wa kitabu Al-Ihtijaju cha Kishia, ambapo nitakutumia hapo mbele yako utakiona, katika juzuu ya pili 24, anaonyesha mashia watapata adhabu mbaya mno kwa usaliti waliofanywa kumuua mjukuu wa Mtume Al-Hussein. Vitabu hivi ni vya Kishia. Hiyo inatolewa ni hutuba ilikuwa inatolewa. Kwa mtu jaribu kwenda kuipitia kupitia kitabu hicho, tutamwomba kamaramini aweze kuleta kitabu hicho mbele yako, na pia utazame kinachojiri kwa hao mashia. Wanachokifanya ni ukweli, wana msapoti huyo Hussein, au kumbe ni wanajutia uhalifu mkubwa waliomfanyia mjukuu wa Mtume kwa kwenda kumuua. Baada ya maelezo marefu aliyesema Fatima katika hutuba yake, ilifika mahala akaenda akasema, taballakum fantadhiru al-la'nata wal-adhaba, nyinyi mliofanya uhalifu huu wa kuiteketeza familia tukufu ya Ahlul Bait, nyinyi mashia, sasa la msingi subirini laana kuwapa tena adhabu. Kwa mashia ndio waliofanya uhalifu mkubwa kuua mjukuu wa Mtume. Asema thumma qad halla bikum fakaanna qad halla bikum, kana kwamba adhabu hiyo ishawafikeni. Watawatarat minas samai naqamatun fayushitakum, na zitafuatana kwa mtiririko majanga maangamivu kutoka huko mbinguni. Fayushitakum, basi yatakuangamizeni. Bima kasabetum, kwa yale mliyeyafanya kwa kwenda kuidhuru familia tukufu ya Ahlul Bait. Ni dua inaomba na Fatima ikielekezwa kwenda kwa hao waliofanya uhalifu huo kuidhuru familia Ahlul Bait. Na akaenda wayudhika ba'dakum ba'sa ba'si ba'dhin thumma tukhalladuna fil adhabil alim yawm al-qiyamah, kisha mtaenda kuwekwa katika adhabu yenye kuumiza, mtaingizwa milele. Thumma tukhalladuna, kisha mtaingizwa milele nyie mashia, fil adhabi, katika adhabu al-alim yenye kuumiza zaidi, yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Bima dhalamtumuna, kwa yale ambayo mliotudhulumu.
Ala laanatullahi ala dhalimin, laana ziwaendee hao madhalim. Wanalengwa mashia walioidhulumu nafsi ya mjukuu wa Mtume Al-Hussein kwa kwenda kuiua. Hasa unapoona watu wengine wanaibuka, yani tunaweza kusema kwa kutokufahamu, kujiunga na mashia, kumbe wanaingia katika kundi ambalo limeombewa dua mbaya na kizazi kitukufu akiwepo Fatima, kwamba wataingizwa siku ya kiyama motoni waliofanya udhalimu hao ambao ni mashia. Lakini pia Al-Hussein amewaombea dua mashia watawanyike, wao ni makundi mbalimbali yasiyokuwa na umoja. Aliye na akili timamu na anayejitambua, data ziko wazi katika mawazo yake, anawezaje kwenda kujiunga na hawa mashia hali ya kwamba ndio hiki kinachoendelea kwa kuweza kuidhuru familia tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wale wengine fulafula wasioweza kusoma, wasiojua, wanaingia kwa sababu ya kile na kile bila kujua uhalisia wa vitabu vinasemaje vya mashia wenyewe, hao watatekwa kwa kutokujua na kutokusoma kwao. Na Allah wahidi na wazindue watoke kwenye kuingia kifulafula, bali waingie kwa kuhakiki na kuweza kuwa ala basira na utambuzi. Allah tuongoze na hili jamii ya Kiislamu isiweze kujiingiza katika kundi hili la Kishia lililoombewa laana mbaya zaidi na Fatima, kama tulivyoona katika kitabu Al-Ihtijaj katika juzuu ya pili 24 ukurasa. Lakini pia kundi hilo liliombewa dua mbaya na al-Imam al-Hussein kwa sababu mashia ndio waliomuua mjukuu wa Mtume. Tumeona ya kule Mwenyezi Mungu analiombea dua na afwan, Imam al-Hussein analiombea dua mbaya hilo kundi la Kishia kwa sababu lenyewe ndio lilofanya uhalifu kwenda kuteketeza familia tukufu ya Mtume Muhammad, kumuua mjukuu wa Mtume al-Hussein. Hivyo tusopie hapa, tuweze tena kwenda katika sehemu nyingine. Wallahu wali tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.